Wakati huu wa msimu wa mvua, ili kuepuka au kupunguza madhara ya kiafya yanayoweza kuletwa na mvua kubwa, wananchi wote mnashauriwa kuzingatia yafuatayo. Watoto, wanafunzi na watu wazima wanatahadharishwa wasicheze kwenye kingo za mito kwa kuwa kipindi cha mvua kubwa kingo hizo huwa dhaifu, hivyo ni rahisi kubomoka au mtu huyo kuteleza na kusombwa na maji. Iwapo maji yatakuwa yamejaa kwenye kivuko au daraja kiasi kwamba daraja au kivuko hicho hakionekani, usijaribu kuvuka, kwani kuna uwezekano mkubwa kivuko au daraja kuwa limesombwa na maji. Epuka kukaa au kuegesha vyombo vya usafiri chini ya miti mikubwa, maana matawi ya miti yaweza kuangukia chombo. Watu wanaoishi mabondeni wanatahadharishwa kuhama ili kuepuka mafuriko ambayo yanaweza kuleta uharibifu wa mali au kuhatarisha maisha ya watu. Kutokana na mvua kubwa, kuna uwezekano wa mawe makubwa au udongo kuporomoka kutoka milimani au miti kuanguka na kuziba barabara. Hivyo madereva wanaaswa kuwa makini kwa kuendesha vyombo vyao kwa mwendo wa tahadhari ili kuepuka ajali zisizo za lazima.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.